Kuna vitu ambayo inaitwa rubies na iko upande wa Alale, na kwa Kenya yenye inatambulika sana, nafikiri kuna yenye iko sijui ni hiyo ni Kitui ama wapi, sijui kwa sababu ya biashara sijafanya, lakini najua iko na hiyo inaweza saidia serikali yetu ya county na national government sana. And then kuna ya mawe, kuna ya mawe ambayo inaweza shagwe ikuwe simiti, na tuko nayo kwa West Pokot, kuna yenye iko Sebit sana sana, na tumedanganywa sana ya kwamba muhindi anauziwa, na wanatuambia ya kwamba watakuja kufungua factory. Hata siku moja mzee Kitendawili aliwahi kuja kutuletea muhindi pale Sebit, na hatujaona factory mpaka leo. And then tukikuja sasa ya kazi yangu, kuna kumine gold. Saizi bottom up iko kwa mining, na ya gold inaanzia mama ambaye anachukua karaya anaenda mtoni. Mkitaka mfanye tour, mnaanzia penye inaitwa Sebit. Ukipata mtoni ya Muruny, mama anaanzia bottom up pale, kwa sababu anachukua karaya anaenda anabatisha pale kwa mchanga, akipata karati moja amepata 30 bob. Na saizi mahindi gorogoro moja ni bei kali. So chenye ninahitaji sana ni vifaa ya kuweza kupima hii madini yenye iko chini, haswa dhahabu. Mimi mwenyewe niko na compressor tatu ambayo ina drill chini and then inasaidia hii dhahabu, kwa sababu dhahabu iko chini, haiko juu, iko chini ya ardhi. Na imeweza kuandika watu 200 kwa pali moja ambaye inaitwa Wagor. Hiyo ni sehemu moja tu ndogo Wagor. Na kuna wengine wengi ambao wako Morita na pali pengine kubwa, kuna Seger, Endo na wapi. Na mambo haya, hii madini ya dhahabu iko chini ya ardhi na ni mingi, inaweza lisha hata Kenya nzima. Kama Muthama amejaribu kufanya yake hiyo ya ruby na anajulikana sana. Hiyo kama ingeweza kufanywa ikuwe kitu ambaye inakuwa registered, tusisumbuliwe, kwa sababu mimi siku moja niliwahi shikwa. Ukienda kwa polisi uandikisha tumepoteza dhahabu, haitambuliki. Wewe mwenyewe unachukuliwa kama ni mkora ambaye anafanya vitu kama bangi, na dhahabu si bangi. Siku moja nashangaa ya Migori ilifunika watu kwa chini ya ardhi. Serikali wanatangaza ati ya kwamba kulikuwa na watu wachimba madini, na ukienda pande hiyo hawatambuliki. Soko mimi mwenyewe ni mnunuzi, napeleka pale Eastleigh, na hata hiyo watu wa Eastleigh pia wana import kwenda Dubai. Mimi kama tungeweza kupata vifaa ya kuweza kutoa pale chini and then biashara yenyewe itambuliwe, ana tutafutiwe soko ya kwenda nje. Asanteni, sina maneno mengine.
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.